Serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kuhakikisha kuwa wanafunzi wenye ulemavu wanapata haki ya kujifunza katika mazingira wezeshi. Moja, kujenga na kukarabati miundombinu inayozingatia mahitaji maalum ya wanafunzi wenye ulemavu kuanzia elimu ya awali mpaka vyuo vikuu. Lakini ipo programu ya kutoa ufadhili inayoitwa Samia Scholarship na wanafunzi wenye ulemavu nao wamepata takribani wanafunzi 32 waliofaulu kiwango cha juu katika masomo ya sayansi, teknolojia na hisabati wameweza kuingia kwenye programu hii na wamelipiwa kila kitu bure na serikali.
Mafunzo haya tunategemea yataenda kuwaimarisha mawadeni wetu katika kutoa huduma bora kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum, na tunaamini kabisa hakuna mwanafunzi ambaye atadondoka shuleni kwa kuacha chuo, atadondoka kaacha chuo, au atakayefanya vibaya, au atakayeondoka chuoni kwa changamoto mbalimbali, aidha za marafiki zake au za mazingira ya chuo kikuu.
Nitajifunza kwamba ninapompokea mwanafunzi nimpokee namna gani akiwa na mahitaji maalum, hasa aidha hasikii, nimpatie vifaa gani, nimpatie huduma gani, kama haoni nimpatie vifaa gani, nimpatie huduma gani.
Kwa hiyo itaturahisishia sana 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 kuweza kucommunicate na hawa wanafunzi, kwa sababu hiyo ilikuwa ni moja ya changamoto. Kwa hiyo sasa hivi tutaweza kuongea nao na kuelewa uhitaji wao.